Inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ameni, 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 ameni kanisa. Na dunia hii Biblia inasema katika hiyo itajazwa maarifa ya Bwana. Huwezi ukamtumikia Mungu bila kuwa na maarifa. Katika Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana lazima tuwe na maarifa ya kutosha, tuwe na mbinu za kujua kumshinda adui yetu shetani. Lazima tujue tunaweza kumtumikia Mungu kwa namna gani. Watu wa Mungu wanajua baadhi yenu kwamba kuna kitabu nimeandika cha siri ya kumtumikia Mungu kwa muda mrefu. Nimezungumza sana vitu vya namna hiyo, kwamba kuna vitu vingine unaweza kuona vinakula kwa sura ya kimungu, lakini nyuma vimebeba mitego mikubwa ya kukumeza wewe katika utumishi wako. Lazima uwe makini. Haleluya! Lazima ujue kuna mifano mbalimbali nimeitoa, hata ushuhuda wa kwangu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na tukasoma jana, anasema na wapumbavu huchukia elimu, huchukia maarifa, huchukia hekima. Mtu yeyote asiyekwenda kwa hekima lazima taboronga mbele ya safari yake. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Lakini hekima inakupa kupambanua, lipi nifanye, lipi nisifanye, lipi niongee, lipi nisiongee, hapa niende kwa namna gani, watu hawa wako hivi, naendaje nao? Ameni, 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 ameni kanisa. Naendaje nao? Kuna vitu vingine vinasababisha hata kuleta dosari kwenye utumishi. Nimesema nimetumika na watu kadha wa kadha katika maeneo mbalimbali niliyotumika. Mahali pengine unakuta mtu ana ujasiri tu ameingia kutumika. Usipomjua Mungu unayemtumikia, ukikosa hekima na maarifa, utaingia mahali pabaya sana. Ameni, ameni, ameni kanisa. Nimeshuhudia kabisa mtu anasimama hadharani anasema mimi najua kabisa ninyi hamwezi kukidhi mahitaji yangu. Anasomba sadaka zote walizotoa za mkutano, anabeba anaondoka nazo.